Karibu katika dakika 10 za Apostle Shemeji Melayeki. Wakati uliopita tulizungumza kidogo juu ya nini maana ya mwamini kuoshwa ama kutakaswa. Kwa tukaangalia maana ya kuoshwa, tukajua ni kuondolewa mahali pamoja kupelekwa mahali wengine, washed away, ambayo ni apolouo, kutolewa kutoka sehemu nyingine na kupelekwa nyingine, ambayo tumeona kupelekwa sehemu nyingine, ambayo tumeona inafanana kidogo na neno kutakaswa. Kutakaswa hagiazo tuliona ni kutengwa, kutengwa kwa ajili ya makusudi maalum, kutengwa kwa ajili ya Bwana. Na Mungu anatutengaje? Ni kwa kutupa Roho wake. Tuliangalia kwenye Wakorintho wa kwanza 6:11, tukaangalia na 17. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Tunataka kidogo tuangalie inagharimu nini ili wewe utakaswe au wewe uoshwe. Inagharimu nini ili wewe utakaswe au uoshwe? Na tulianza kucheki Waebrania 10 ambayo imeelezea kwa undani namna Mungu alivyotutakasa katika Yesu Kristo. Angalia mstari wa kwanza 10:1. Basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema atakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa sababu ya dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Wakaribiao hawa ni watu ambao walikuwa wanaenda kwenye hekalu, wanakuwa wanafanya ibada hekaluni, haikuweza kuwakamilisha. Angalia mstari wa pili. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana wasingejiona tena, maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Kwa lugha rahisi, dhabihu walizokuwa wanatoa kwenye hekalu zilikuwa zinawafanya wajione kwa wenye dhambi kila baada. Angalia mstari wa 3, kila baada ya muda. Mstari wa 3, lakini katika dhabihu hizo walizotoa, dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Kwa maana moja, haikuwahi kuwakamilisha kabisa, kulikuwa na kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Kwa nini? Asema maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa lugha rahisi, walichokuwa wanafanya, walikuwa wanafanya patapotea, kwa sababu Mungu alikuwa anawafundisha kitu ambacho kitatokea katika Kristo. Musa akawapa mfano wa mambo hayo, kivuli, ndio maana ya kivuli. Lakini kivuli sio sura yenyewe, sura yenyewe ni Kristo. Kwa hiyo utakaso haukuwepo kwenye wanyama, wanyama ilikuwa ni kivuli. Utakaso wenyewe au kamilifu wenyewe unapatikana katika Kristo. Kwa hiyo haikuwezekana damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi au kuwatakasa. Angalia, kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu natolewa hukutaka, lakini mwili uliniwekewa tayari. Kwa hiyo mwili hapo anazungumzia Yesu Kristo. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo walizokuwa anatoa. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Asema hivi hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo. Kwenye bracket akasema zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Asema ndipo asema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Anasemaje? Aondoa la kwanza ambao haikuwa mapenzi ya Mungu, ili kusudi alisimamishe la pili. Kwa mapenzi ya Mungu ni Yesu Kristo kuwa toleo kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Angalia anaposema mstari wa 11. Na kila okay. Mstari wa 10, katika mapenzi hayo, wow, yaani kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo, mmepata utakaso. Mmepata, past tense, imeshafanyika. Mmepata utakaso, sio mtapata utakaso, kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja, sio kila siku, mara moja. Kwa condition, mwili umetolewa mara moja. Lengo ni kutoa utakaso, ni kupata utakaso kwa mwili wa Yesu kutolewa mara moja. 11 anasemaje? Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi wakati huo kuondoa dhambi. Mstari wa 12, lakini huyu wao Yesu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele. Hiyo ni powerful sacrifice, dhabihu moja idumuyo hata milele. Alafu anasemaje? Aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Ameketi kwa sababu alimaliza kazi. Dhabihu. Kwa hiyo Yesu hafi kila siku, wala dhabihu ya Yesu haitolewi kila siku, wala Yesu hasafishi au hatakasi kila siku. Amemaliza mara moja, kazi yake inadumu milele. Na wao wanaotakaswa wanatakaswa mara moja. Angalia, kwa maana 14, Kwa toleo moja hilo la Yesu Kristo, sio la mbuzi, kondoo na mafahali. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa ukamilifu kwa waamini ni jambo la milele. Neno la milele maana yake ni jambo ambalo lina mwendelezo, halikatiki, halina mwisho. Angalia, na Roho Mtakatifu naye ashuhudia, kwa maana baada ya kusema asema, hili ni agano nitakaloagana nalo baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu katika mioyo yao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhabihu dhambi na zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Unajua kwa nini? Kwa sababu katika dhabihu ya Yesu Kristo hakuna kumbukumbu la dhambi. Dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena. Asema basi ondoleo la hayo likiwepo, hapana tena toleo kwa ajili ya dhambi. Angalia, ondoleo la hayo likiwepo, hakuna toleo lingine litakalotolewa kwa ajili ya dhambi. Kwa Mungu hatoi matoleo ya dhambi kila siku. Kama akifanya hivyo, basi tuko kwenye agano kuukuu, tuko kwenye agano la kina Haruni, bado tunaishi katika vivuli, kwa sababu katika kivuli makondoo alikuwa anatolewa kila siku, makondoo alikuwa anatolewa kila mwaka, makondoo anatolewa kila mara watu wanafanya dhambi. Lakini huyu kwa toleo moja amewakamilisha hao wanaotakaswa hata milele. Hili ni jambo la msingi sana. Hili ni jambo la msingi sana. Tunatazama kile ambacho Yesu amefanya katika Kristo, jinsi ambapo inayo nguvu ya ajabu sana katika kututakasa. Kwa hiyo ndio maana mwamini anaitwa mtakatifu. Mtakatifu sio kwa sababu ya mambo anayofanya, ni kwa sababu ya kile ambacho Kristo amekifanya, ambayo yeye ameamini. Ametengwa, ametakaswa, ameoshwa. Angalia Wakorintho wa kwanza 1:2. Wakorintho wa kwanza 1:2. Paulo anaandika waraka wake namna hiyo. Anasema, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaolitia jina la Bwana Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na Bwana wetu. Unajua, kwa mtu mwingine unaandika waraka kwa Wakorintho ambao walikuwa na changamoto za kitabia kwenye sura ya 5, sura ya 7, sura nyingi, hata sura ya kwanza tu hapa ameanza kuonyesha changamoto zao za kitabia. Lakini Paulo hakuwahi kukosea kurekebisha kile ambalo ni jambo la milele Mungu alilofanya. In fact, anatambua kwamba hawa ni kanisa la Mungu, ni watu waliotakaswa katika Kristo Yesu, ni watu walioitwa wawe watakatifu. Kwa wito wao ni kufanyika watakatifu, wametakaswa katika Kristo Yesu. Kwa sio kwa sababu alichokifanya, ni katika Kristo Yesu. Labda tucheke kidogo Waebrania 3:1. Waebrania 3:1 anasema hivi: kwa hiyo ndugu watakatifu, anawaita watakatifu, wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo wetu Yesu. Kwa Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu ambaye wa maungamo yetu, ambaye amefanya hiki ambacho tunasema tumetakaswa kwayo, tumetakaswa kwa hiyo kazi aliyofanya. Kwa hiyo tunasema hivi, kwa hiyo ikifika eneo la mwamini, kutakaswa ni jambo ambalo ni past tense, limekwisha kufanyika, ambayo ametakaswa kamili, wholly, ametakaswa completely, perfect, full layered. Kwa Mungu hamtakasi mwamini hatua kwa hatua, anamtakasa mara moja katika Kristo. Na ndio maana nasema kwenye Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9. Hapa tunaweza tukamalizia hapa. Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9, mstari maarufu kidogo. Asema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, au taifa lililotakaswa au lililotengwa. Kwa taifa takatifu hapa ni waamini. Wakristo wengi wanatekesekaga na neno taifa takatifu wakijua ni Waisraeli. Hapana, taifa takatifu ni waamini. Huyu Mwisraeli anaitwa Petro, anawaita waamini wenzake, ninyi, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, watu wanaomilikiwa na Mungu. Kwa hiyo tumetakaswa kwa sababu ya kile ambacho Kristo amefanya. Paulo anaandika kwenye Wakorintho wa kwanza 13, Wakorintho wa kwanza 3:16 na 17 kwenye kanisa.
Anawaambia maneno haya, anasema hivi: hamjui ya kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Kwa kanisa la Mungu ni watu waliotakaswa, watu waliooshwa, watu watakatifu kwa sababu ya kuamini kazi ya Yesu Kristo. Amen. Umebarikiwa sana.